Hali ya taharuki yaibuka mkoani Singida. Ni taarifa za kuhuzunisha lakini pia za kusikitisha, halikadhalika pia zinaweza kukushangaza, ambapo miili 9 yafukuliwa kwa mganga na vifo vimeweza kufikia 10 mpaka sasa. Hii hapa ni Dream Online TV, mimi ni Rehema Kavishe. Ungana nami mwanzo mpaka tamati kuelewa undani zaidi wa taarifa hii, lakini nikukumbushe kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Subscribe kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakujia kengele, basi ibonyeze mara moja ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata taarifa zetu pale tunapokuwa tunaziweka. Habari kamili ni kwamba jeshi la polisi limesema baada ya kuendelea na uchunguzi na mahojiano kuhusu vifo vya watu watatu ambao miili yao imefukuliwa nyumbani kwa mganga wa kienyeji aitwaye Nkamba Kasubi mkoani Singida, hatimaye jana Agosti 27 mwaka 2024, mganga huyo alikubali kuwaongoza polisi hadi kwenye mji wake mwingine uliopo kijiji cha Porobanguma, tarafa ya Kwamtoro, wilaya ya Chemba mkoani Dodoma, na kuonyesha mashimo mengine 6 ambayo walifukia watu wengine wakiwemo watoto waliowaua na kuwazika na kufanya miili iliyofukuliwa kwa mganga kufikia 9, huku mwili mwingine wa 10 ukiokotwa porini. Taarifa iliyotolewa leo Agosti 28, 2024 na msemaji wa jeshi la polisi David Misime imesema na nukuu, baada ya taratibu za ufukuaji kufanyika, ilipatikana miili ya Seni Jishabi mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa kijiji cha Porobanguma, ambaye alipotea toka Machi 3 mwaka 2024 na walidai kumuua na kumzika Aprili 2024. Mohamed Juma mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Nyamikumbi A mkoa wa Singida, ambaye alipotea Mei 15, 2024 na wao wameeleza walimuua na kumnyonga kisha kumzika. David Msanku mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Gawidu mkoani Manyara, ambaye alipotea Mei 27, 2024 na baada ya kumuua walichoma mwili wake moto kisha majivu yake wakayahifadhi kwenye ndoo. Huyu ndiye ambaye pikipiki yake alikamatwa nayo Miraji Shabani Nyalandu akijaribu kutoroka baada ya kuona watuhumiwa wenzake wanakamatwa mfululizo na askari polisi. Mwingine ni Ramadhani Yusufu mwenye umri wa miaka 26, mkazi wa Kidika mkoani Manyara, ambaye walimuua Aprili 2024. Mweka Kasubi, umri ni miezi 4. Mtoto huyu ni wa huyo mganga wa kienyeji ambaye aliuawa Machi 2023. Maka Selemani Shabani Nyalandu, umri wa miezi 2, aliuawa Juni 2023 na ni mtoto wa mtuhumiwa Suleiman Shabani Nyalandu maarufu Hango. Watoto hawa walizikwa wakiwa hai kwenye zizi la mifugo. Pia watuhumiwa walikiri kumuua Ramadhani Bakari Kilesa mwenye umri wa miaka 80, mkazi wa Porobanguma, na kutupa mwili wake katika pori la akiba Swanga Swanga. Maiti yake ilipatikana Julai 25, 2024, lakini ilikuwa haijabainika kuwa aliuawa na watuhumiwa hawa hadi jana walipokiri kumuua na kuelezea sehemu walipomtupa ili mwili wake uliwe na wanyamapori. Kwa kweli, mtazamaji wa Dream Online TV, hii inahuzunisha sana. Imani potofu, imani za kishirikina zimezima ndoto za walio wengi, wakiwa basi ni wakubwa, wazee, vijana, lakini pia watoto, kwa kuamini kwamba wanayofanya kwao ni sahihi, lakini pia wamekatiza ndoto za walio wengi. Unaweza kuacha maoni yako hapo chini kwenye comment section ukituambia umelipokeaje hili, nini ambacho watuhumiwa hao wakiongozwa na mganga huyo wanatakiwa ama kinastahili kuwapata, hukumu gani inaweza ikawafaa. Basi niambie hapo chini kunako comment section. Tuseme tu Dream Online TV tunatoa pole kwa familia zote zilizokutwa na misiba hii mizito ya watoto lakini pia watu wazima. Inahuzunisha lakini pia inasikitisha. Unaweza ukatoa faraja yako kwa kuacha maoni yako hapo chini, lakini nikukumbushe tu usisahau Kusubscribe kwa undani zaidi wa taarifa hii. Nitaendelea kukuletea kila update ambayo itaendelea kutokea kutoka kwa taarifa hii. Mimi ni Rehema Kavishe wa hapa Dream Online TV.